Kuwa kiongozi mkuu wa nchi ya Korea Kaskazini inayosadikika kuwa ndio nchi yenye ulinzi mkali zaidi duniani sio kazi rahisi kwa Kim Jong Un, akifuata nyayo za baba yake pamoja na babu yake ambao mara kwa mara walikuwa wakipokea vitisho vinavyohatarisha usalama wao. Wakati marais wengine katika nchi mbalimbali huwa na wasindikizaji wa kijeshi, Kim ana kikosi cha kushangaza cha wanaume hatari ambao hupitia mafunzo maalum. Wanajeshi hawa wamepewa mafunzo ya kina zaidi na ni wenye ubora pekee na wenye uaminifu wanaochaguliwa kuwa wasindikizaji waliokuwa kwenye kikosi maalum cha rais huyo wa Korea Kaskazini, Kim Jong Un. Kwa upande wa Kim, ukiachana na usafiri tofauti tofauti anaotumia, pia ana ndege nyingi ambazo wakati akiruka hufanya asijulikane yuko ndani ya ndege gani. Baada ya uchunguzi wa kina, iligunduliwa kwamba Kim Jong Un hana tu kikosi cha siri cha kumlinda, bali pia ana jeshi lake zima la wapiganaji 100,000 ambao wanaripoti kwake moja kwa moja. Jeshi hilo linalojulikana kama Kamandi Maalum ya Kiongozi Mkuu ni kitengo ambacho hutumika kumlinda kiongozi wao, lakini kinatumika kama chombo cha propaganda. Kim Jong Un anajaribu kuleta dhana ya kukabiliana na utakatifu machoni pa raia wake, na lolote linaloweza kufanyika ili kuleta dhana hiyo basi atalifanya kwa gharama yoyote. Baada ya uvumi wa Kim Jong Un kusafiri na kuelekea nchini Urusi, ameonekana kuchagua usafiri unaopendwa na familia yake zaidi kwa safari yake ya kwanza nje ya Korea Kaskazini baada ya takriban miaka 4. Treni ambayo aliipanda yenye usalama wa hali ya juu. Rais huyo alifika Urusi mapema hii leo baada ya kupanda treni siku ya Jumapili akiandamana na wakuu wa sekta ya silaha na maafisa wa kijeshi kando na waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini. Siku ya jana ilisemekana alifika, lakini hakujulikana kituo maalum ambacho aliweza kushuka Kim Jong Un. Tamaduni ya kusafiri kwa umbali mrefu kupitia treni ilianzishwa na mwanzilishi wa nchi hiyo Kim Il Sung, babu wa Kim Jong Un, ambaye alitumia treni yake mwenyewe katika safari za Vietnam na Ulaya Mashariki. Treni hizi za kifahari zinasemekana kulindwa vikali na maafisa wa usalama ambao hukagua njia na vituo vijavyo kwa mabomu na vitisho vingine. Treni hiyo ina mabehewa 90, mifumo ya mawasiliano ya hali ya juu, TV za flat screen, vyumba vya mikutano na pia inaweza hata kubeba magari na helikopta katika kusaidia tukio la uokoaji. Na ripoti zimewahi kusema kila behewa haliwezi kupigwa risasi, yani mabehewa yote ni bulletproof, na kufanya treni hiyo kuwa salama zaidi kulingana na gazeti la The Washington Post. Kwa usalama zaidi, treni tatu zilifanya kazi kwa wakati mmoja, yani moja kuangalia hali ya reli, nyingine inasemekana kumbeba Kim Jong Un na washirika wake wa karibu, na nyingine iliyobeba wajumbe wengine. Tatizo pekee ni spidi, kwani treni hiyo sio za mwendo kasi. Shirika la habari la Reuters liliripoti kuhusu kuwepo kwa idadi kubwa ya maafisa wa polisi kuliko kawaida, bila ishara nyingine yoyote kuthibitisha ziara ya Kim Jong Un kuelekea Urusi. Kim Jong Un na Vladimir Putin wamekutana hii leo wakati wa ziara hii ya kiserikali ya rais huyo ambayo ni ya kwanza nchini Urusi. Viongozi wote wawili waliimarisha urafiki wao katika mkutano wa kihistoria mnamo mwaka 2019 huko Vladivostok. Lakini tangu wakati huo Kim alionyesha wazi kuunga mkono serikali ya Urusi katika mzozo wowote unaomhusu, ikiwemo kukabidhi silaha. Wakati huo huo, Marekani imekuwa ikionya makabidhiano ya silaha kati ya watu hawa wawili. Matokeo ya mkutano wao yanaweza kufikia makubaliano juu ya kuanzishwa kwa mazoezi ya pamoja ya jeshi la nchi. Matokeo ya mkutano wao yanaweza kufikia makubaliano ya juu ya kuanzishwa kwa mazoezi ya pamoja ya jeshi la majini, kubadilishana na kupeleka silaha na risasi serikali ya Urusi, huku Marekani ikionya zaidi juu ya suala hilo la makubaliano ya silaha kutoka Korea Kaskazini kwenda Urusi. Mimi ni Gina TZA.